Bwana, kauli za wahenga wanakuambia kwamba Yanga hii bila kuroga utoboe mbele yao huambuli chochote kitu bwana. Utopolo, mambo vipi?
Bwana safi kabisa kaka.
Wale wanaosema kwamba mechi hii mlibebwa ni kwamba matokeo yalipangwa kabisa kwamba nyie mshinde, unawajibu vipi?
Kwanza mimi najua naongea watoto wa Mudi. Kwani nani ambaye anaweza kuongea hivyo? Kwanza mechi hii aloiangalia kwenye 45 za mwanzo na 45 za kipindi cha pili, wanajua kabisa mechi hii Yanga hawajacheza mtu na nani na mdogo wake Singida, kwa sababu unaona kwenye 45 za kwanza unaona Singida walikuwa bora. Sema kilichomkosti Singida anataka kushindana na Yanga, si nielewana sije. Singida anataka kufunguka kama alivyokuwa anafunguka Yanga. Yanga leo hakupaki basi, aliamua kutumia washambuliaji wawili pale mbele, Prince Dube unajua anaanzaga na nani Mr. Depo kule, lakini unaona leo alianza na Aaron Okelo. Kwa hiyo Singida alijaribu kufunguka kama alivyofunguka Yanga. Unajua Yanga ukifunguka ndo inakwenda kukuwamba. Yaani bora calm down, bora hata kidogo unashambulia kidogo na defense, lakini yeye aliamua kufunguka moja kwa moja. Hayo ndo madhaifu aloyakuta nani Singida Black Stars, ndo maana kapewa kibajaji kule. Na ndo maana hata kwenye ule mchezo wa juzi tuliocheza na Toto Mudi kule Zanzibar kwenye visiwa vya Makarafu kule kwenye New Amani gereza la Guantanamo kule, mtoto Mudi salifunguka. Sasa Yanga sasa wakaona huyu tukisema tufunguke kama yeye hapa tutakuja kuuana hapa. Hapa ni kwenda kukupiga ule mpira wa wanakwambia karudi nyuma, wenyewe wanakwambia kapaki basi. Na ndio maana kuna kipindi Yanga alikuwa anashambulia kipindi ana defense. Ndio maana tulichomuini mtoto wa Mudi. Ndio maana unaona ukiangalia sasa mtoto wa Mudi kacheza mpira mkubwa kwelikweli, katoka pale hoi ulimi nje pale. Kwa sababu yuko hoi kutokana katumia mpira wa energy kubwa. Sisi tulimwacha yeye acheze. Unajua mnavyokwenda kukutana majiant watupu, mmoja lazima acheze kwa kuslow, mmoja lazima acheze mpira wa kuchangamka. Na ndio maana kwenye mechi ya New Amani sasa nikamwacha mtoto wa Mudi acheze, mimi nikaweza kucheza lockdown, yani nikacheza nyuma nyuma kidogo na shambulia kidogo kwa mshtukiza. Na ndio maana mtoto wa Mudi kule papala nyingi mwisho wa siku kashindwa kupata goli. Kwa sababu amekwenda kucheza na timu ambayo unprofessional, inapenda ina mpira ule kama wewe unacheza kwa kutumia energy kubwa, inakwenda kwa kujidefense. Na ndio maana mtoto wa Mudi alichoka, yuko hoi kule. Kwa hiyo sasa leo sasa tukaona Singida, kwa sababu sisi tulikwenda kwa ajili ya kufunguka ili tuongeze lile gap la watoto wa Mudi ziwe point 8. Na ni kweli Singida sasa kamuiga Yanga, ile kuiga tukosa la jinai. Watu wakapiga simu kina Mdathiri pale, watu akina Okero wakacheka na nyavu pale, wanakutaga wenyewe kunyavu. Hebu angalia lile goli la Prince Dube, lile la kwanza lile kaka. Mimi nimekwambia lile goli linapatikana on New Old Trafford, tena linapatikana kwa kina Fernandes. Goli lile nenda yani lile goli lile sasa hivi nenda kalipitia wewe mwenyewe, goli mjarabu. Kwa sababu kwanza lile goli kama una macho ambayo yanaona kama miwani yangu ya VAR. Leo niliingia kwenye ubanda na miwani yangu ya VAR. Watu wakaanza kuniuliza, bwana umevaa miwani mikubwa hivi ile goli imefungwaje fungwaje? Maana watu wanaona Dube anaenda kushangilia kule. Watu walijua kwanza ule mpira umepita. Kama unaikumbuka ile red cross ya nani ya Max Nzengeli, ngome imepigwa red cross ile. Sasa yule Dube yule wakati anakwenda kule golini kule, yani kama mmepishana nao hivi, watu wanamuona Dube kapita nje ya goli kule, watu wanashangaa mbona kapita kule, anashangilia kulikoni? Watu wanakuja kuangalia redio malangu imo, ndio wanakuja kuangalia ile goli mfungoje fungoje, ile inaitwa kampanguso lile, yani ile goli inaitwa kampanguso, yani goli inaitwa kampanguso lile. Kama we unajua ukitaka kujua lile goli linapingwaje pigwaje, angalia kina mama jinsi anavyo mtoto kama kajisaidia yule mtoto mchanga yule, jinsi kama mtoto kajisaidia sasa, jinsi anavyompangusa na ile wanaita ile leso ile, sasa ndio ile goli inaitwa kampangusa kaka. Kale kanaitwa kampangusa. Wewe unaambiwa mpira unakuja unaambia misili ya nyoka. Dube amejifanya kama anapitiliza hivi. Kumbe bwana ile metacha mnata mwenyewe hajaiona ile kaka. Mtu anakuja kushanganya hapo zinatikisika tu. Maana ngome imepigwa fia. Yaani ile mwendo wa mpangusa. Lile goli ya Mungu, lile goli la msimu. Sijui ni wana lile goli la msimu, na msimu wenyewe sio Tanzania. Yale magoli yale yanapatikana Old Trafford kwa kina Fernandes, kule kwa kina Fernandes kule. Goli la msimu lile. Na ndio maana man of the match akawa Prince Dube baba. Leo Dube kawaka mpaka kalipuka pale kaka. Baba magoli yale kwa watoto wa Mudi hamna magoli kama yale kaka. Magoli kama yale. Huyu mtu kama anapitiliza kumbe ndo tayari kashaupangusa ule mpira. Ndio maana nakwambia ule mpira unaitwa kampanguso kaka.
Nakwambia Dube nani wao na Selemani Mwalimu.
Mwalimu nani kaka? Hivi goli lile mwalimu atakaa miaka buku kwa watoto wa Mudi, lakini hatofunga goli kama Prince Dube. Kwa sababu tunaonaga mtu mwingine anafunga goli, yani unamwona kabisa mguu anaenda kufunga, lakini hebu piga mahesabu lile goli lile. Kama huna macho ambayo yenye VAR ndani yake, lile huwezi kujua kama ni goli. Kwa sababu Kwa macho hivi ya nyama, kwa macho ya nyama huwezi kujua kama lile ni goli.
Kwa na VAR.
Kwa sababu sio yenyewe nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, nipo kwenye banda, watu wananiuliza, mbona Dube anashangilia? Nikamwambia goli hilo, akamwambia goli vipi? Mbona kapitiliza? Maana ile ngoma kapitiliza hivi. Watu wanashangaa anashangilia kule, mbona kapitiliza? Ha, watu wanakuja kuangalia, wanaona mpira kunyavu. Metacha Mnacha mwenyewe mbona kaposti kwenye Instagram? Anakuambia tangia aanze kudaka mpira, hajawahi kutana na goli la Winome kama la Prince Dube. Kaka kampanguso ile kaka. Hatari sana kaka ile.
Hivi wengi walikuwa wanabeza sana kuhusiana na sajili ya Allan Okello. Tangu amefika hajashinda goli wala hata assist. Alikuwa hana. Leo kashinda bwana kigoli kimoja cha penalti.
Kweli. Kwanza unajua katika masuala la mpira miguu au duniani kote wanakuambia kama huna kazi, lakini siku ukija kupata kazi babu umetoboa. Unajua ukishashota kwa muda mrefu afu minong'ono ya watu akawa mimi utasikia yule mzururaji yule sio anafanyaje, lakini siku ukija kupata kazi tu wewe ndio umetoboa moja kwa moja. Sasa kwa Starboy Holland, mimi nampendega kumuita Holland.
Allan Okello
Haaland mtupu yule. Sasa lile go ukiangalia mpaka sasa hivi walivyokuwa wanapiga kelele, oh tumepigwa sijui nini kwa Haaland, oh umedufuliwa humo, hamna mchezaji humo. Sasa siku zote anakuambia ili mguu usafishike, pata goli. Sasa unamwona leo tayari mguu ule umeshasafishika. Sasa ule mguu tayari upo mweupe. Sasa pale Haaland leo kaposti kwenye Instagram anakuambia sasa watayaokotaga venyewe kunyavu sana tu, leo ndo nimeanza ligi kuu Tanzania bara.
kaanza
Pale Dube akamwambia baba, hebu naomba usafishe huo mguu. Na ndio maana pale unaambia, alafu ushangiliaji wake ule wa hivi ule ushangiliaji wake ule kaka ule. Yani pale anakuambia sasa hapa nimeanza, yani ole wenu, ole wenu, ole wenu, hapa sasa nimeanza. Sasa leo sikaanza, subiri nani? Tunacheza Jumapili dhidi ya Polisi Tanzania kwenye FA. Sasa angalia Jumapili anakwenda kufunga tena kaka. Tayari mguu sasa safisika. Kwani Dube ilikuwaje?
fungua account.
Kwani Dube ilikuwaje? Dube sivyo wakati anatoka kwa wafunga madishi. Oh, afungi, afungi, afungi. Mwisho wa siku alivyokuja kufunga goli mpaka siku moja akachukua huu mguu akauweka hivi, wakana upanguza panguza, bwana wa mguu tayari umeshakuwa fresh hiyo kaka, nenda kacheze. Baba kaanza kuzifumania nyavu. Tupu tupu awe nani? Achukue kiatu cha Golden Reef. Sasa Allan Okello Mr Boy. Sasa leo tayari mguu sasa ule. Sasa watayaokota na watayaokota kweli kweli. Sasa mpaka sasa hivi nahisi watoto wa Mudi pe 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 pe, hakuna tena.
Goli chenye cha penalti afu uje kumfanisha na Gueye.
Chape. Nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, naongea tena kwa mara nyingine, hakuna goli ambalo lenye lawama kama goli la penati kaka, kwa sababu goli la penati, maelfu ya mashabiki, viongozi, nani, wanachama, goli kipa, mnatazamana wewe, goli la penati na lawama, na ndio maana wachezaji ambao waoga wengi sana penati wanazikataaga, lakini ukimwona mpaka mchezaji anaiomba penati au mchezaji anakuja anaitwa bwana njoo upige penati, amekubali, huyo anaitwa master wa mpira. Wengi sana penati wanazikimbiaga. We goli, we na golikipa, we ogopa sana wewe. Moja, aidha inaweza kabams kwenye wanasema kwenye mlingoti mitatu, mbili unaweza ukapopoa nazi, tatu golikipa anaweza akacheza afu lawama zote zikawa kwako. Penalti ni moja kati ya goli lenye lawama, maelfu ya watu anakuangalia wewe, anakutegemea wewe. Watu wengi penalti wanazikimbiaga pale, lakini master mwenye boli lake akamwambia lete mimi nikuonyeshe. Tena alivyokuwa sasa mtamu zaidi, kapiga kule kule na kwenda kulalia Metacha. Umeiona wewe mwenyewe pale, alijaribu kudive ile nani yule nani Metacha Mnacha ile, wewe goma limekwenda misiri ya Sakajoka imo, watu wanashangilia pembeni hapo, akamwambia sasa hapa ndo nimeanza rasmi, sasa nimeanza. Yani kidole kidole kikawa kinacheza kama wepa hivi kaka, baba ndo nimeanza. Kwa hiyo watoto wa muda tuache kwanza sisi usajili mdogo wote umetulipa kazi kwao kwa wachezaji lao waliokotea Kongo kule alina hata goli kaka, walipe na lenyewe penalti licheze.
Leo Depu hajachezwa. Ni kwa nini?
Depu leo ndio maana nimekwambia leo, unajua kwenye mechi ile alianzisha Depu kule. Sasa leo tukaona bora Singida Black Star bora tuanzishe hawa na Dube pamoja na Allan Okello. Na tumemwanzisha Allan Okello kwa sababu tumeona kelele zimekuwa nyingi sana mtaani, kwa sababu ukiangalia mikimbio ya Allan Okello aka Haaland na mikimbio ya Prince Dube ni watu ambao wanaendana endana hivi. Kwa hiyo tukaona leo bora tuanzishe wale wote kule mbili, ili mradi kama atakosa Dube basi huyu Allan Okello ambaye wanamsema watoto wa Mudi, ili mradi apige. Na kweli haya, kwa mfano leo angeanza Depu pale. Wewe
Maana wengi wanasema kwamba kwani Buba kaanza ni sababu angeanza Depu tu.
Unajua sisi tunawasajili wachezaji kwa ajili ya kuitetea nembo ya klabu, na ndio maana ukiangalia leo hata kina Ninjo pale ameonekana pale. Ninjo hajaonekana mechi ngapi? Sisi tuna wachezaji, anatoka mtu anaingia mtu, sisi hatunaga ubaguzi, na ndio maana wachezaji wote waliosajiliwa Yanga wapo pale kwa ajili ya kuitetea nembo ya klabu. Na ndio sasa ukiniambia kwamba Depu kwanza, ukiangalia juzi katoka kucheza mechi ya watoto wa Mudi, mechi ambayo ya kutumia miguvu kule, watoto wa Mudi kule wametumia miguvu kulikuwa wametumia energy kubwa kule. Tukaona leo bora upumzike Pacome leo, no Pacome kwenye mechi ile kule nako kucheza leo sasa, kwa sababu tulimuona nani Depu kwenye mechi ile ametumia miguvu, na tukiangalia msongamano wa mechi hapa katikati hapa tukaona Depu ngoja tumpumzishe leo, lakini tunaona umelipa nani Pacome mgonjwa wapi?
Kwani Pacome bado mgonjwa?
Ule mtego ule anasubiria mechi afunga madirisha AzamFC. Depu yani Pacome yuko fiti kalikiti. Yule anaso hata mechi ya Polisi Tanzania kesho kutwa tena, hiyo ndio tutakuja kutegemea kina Shua Boy. Hata mechi ya kesho kutwa watu hutomuona pale. Yule anaisubiria kwa sababu ukiangalia lundo la mechi hapo katikati hapo, ukisema wachezaji kila wakati kaka, utakuja kuoa hapa. Naona yani kwanza kesho kutwa kina hao kina nani kina Allen okay, sidhani kama atacheza hiyo mechi ya kwenda kucheza kina Mena kina nani kina Shomari Kibwana, hiyo mechi ya kwenda kucheza kama kina nani Babu Kaju, hiyo ndio mechi.
Wachezaji muhimu wa fichwa.
Lakini mechi ambao tunaitaka zaidi baba, mechi ya Azam ogopa sana. Kumbuka mechi ya Azam kwanza ni na kisasi ndani yake. Kumbuka AzamFC kwenye mechi ya kombe la Mapinduzi kule tumemwamba kule, kama unakumbuka tumemwamba kule. Kwa hiyo hiyo mechi tunakwenda kukutana na nani yule? Nani alikuwa kocha wa Azam yule nani anamuita nani yule kocha wa Azam? Anaitwa nani huyu? Ibenge. Kwa mmoja kati ya kocha professional. Kwanza Azam wako bora, alafu ana kocha professional. Sasa hiyo mechi nimekwambia kwenda kuona, alafu hiyo mechi tukaenda kucheza na mtoto wa Mudi yumo, maana tunakwenda kucheza na toto lake lile. Mtu nani shoga yake. Na ndio maana yule nani yule tumeamua kumpumzisha Depu, alafu kuna mechi ngumu nyingine tukitoka kwa kucheza FA hapa. Tuna mechi ngumu ya Tanzania Prisons kwenye uwanja wa Majaruba Mbeya. Wewe unafikiri mchezeshe kila wakati mchezaji na wakati kuna lundo la mechi hapo katikati. Tukaona bora tuwapumzishe kwanza.
Labda kwa kumalizia sasa mzee wa Utopolo, wengi wamekuwa wakizungumza sana, sio wana Yanga sio wana Simba, wote wamekuwa wakizungumza kwamba kocha wenu ni kama vile mwoga mwoga, ni kama vile mmepigwa kwa upande fulani, kocha mbinu hana.
Kwanza usingeniuliza swali hilo kaka, ningesema na uandishi wako wewe bwana nao wa cha kubanga, maana mmeniuliza wewe sasa I'm professional. Unajua kwenye masuala ya mpira miguu kila mmoja ataongea lake. Ni kweli ukienda hata kwenye mitandao ya kijamii, na hasa tulivyotolewa ile mechi dhidi ya watoto wa Mudi tulipotoka sare kule, zilikuja taarifa nyingi kweli kweli. Oh, kocha huyu atulinaye Pasaka. Oh, kocha huyu atu 29 mbali. Oh, kocha huyu sijui anacheza mfumo usioeleweka. Hivi wanaambie nani katoka salama mbele ya Pedro? Nani ambaye, kwa sababu kama Pedro angekuwa mbaya, mtoto wa Mudi alikuwa inaitaka ile mechi tena, alikuwa anaitaka kuliko kweli kuliko sisi afute uteja pale. Mwisho siku tukamdufua mara 6.5. Sasa zikaja taarifa, oh, kocha huyu kaishua mbili. Unajua unavyokwenda kucheza kwanza, yule kocha anavyoangalia, anakusoma kwanza unachezaje chezaje. Angalia mechi tuliocheza dhidi ya Cosmo, angalia tulivyocheza mechi dhidi ya wale nani Namungo, angalia tulivyocheza mechi ya JKT Tanzania, angalia tulivyocheza mechi ya Toto, angalia mechi ya leo. Yaani yule kocha magoli mengi ukimsoma haraka haraka, kwanza kwenye 45 za kwanza anakusoma kwanza mpinzani. Hilo watu walitambue kwanza. Na ndio maana unakuta hii minong'ono waga inakuja kwenye 45 za kwanza, kipindi cha pili watu wanahofia hata mdomo, kwa sababu yule jamaa mara ya kwanza anacheza mpira wa Manchester City, kipindi cha pili anacheza mpira wa Real Madrid. Hey, yani watu hawajamuelewa yule. Yani yule kocha yule, kipindi cha kwanza anacheza mpira wa Manchester City, yani wana calm down, analishambulia kidogo. Kipindi cha pili anacheza mpira wa kushambulia wa Real Madrid. Sasa na ndio maana ukiangalia watu ambao wanapiga piga kelele, wanapiga kelele. Kwani kwenye mechi hata leo nilikuwa hapa kwenye ubanda pale, kuna jamaa alikuwa ananong'ona, oh kocha huyu atuli naye, oh kocha huyu afiki mbali. Nikamwambia wewe tulie, tunashinda tatu mzuka hapa kabisa. Kipindi mpaka 45 za kwanza tulikuwa tumeshinda goli moja tu pale. Ndo pale akaanza minong'ono, oh kocha huyu si zilikuwa mbili.
Mbili.
Kipindi cha pili tukamwamba zikawa tatu. Kwenye mechi dhidi ya JKT Tanzania hivyo hivyo 45 za kwanza goli moja tu, kwenye majukwaa watu wakaanza kunong'ona, oh kocha huyu atufiki naye mbali. Kipindi cha pili wakawafia tatu midomo, mwanangu tukampa 4 pale, ukijumlisha na ile moja kia 45 za kwanza tano tukamwamba pale. Kwa kocha huyu am professional. Unajua ogopa, yani yule kocha ana mpira, yani kwanza kujidefense anaweza. Angalia tulivyomdefense mtoto wa Mudi yule.
Angalia tu ukitaka kujua kabisa kocha hivi wewe mtu anapata mashambulizi makubwa.
Staili ya uoga mnapenda sasa.
Sio masuala ya uoga, huyo anaitwa kocha professional. Na nimwambie kocha mkuu kupitia uongozi wa klabu ya Yanga na benchi zima na management zima, wasisikilize kelele za wafu na wanaongea haya maneno hayo watoto wa Mudi. Na ndio maana mpaka sasa hivi niwaambie viongozi wa Yanga, liingilie huku litokee huku, achane nao, kwa sababu wanakwambia miruzi mingi umpoteze mkwa. Watu sikilize sisi mashabiki na wananchi. Mimi napenda sana kumfuatilia yule kocha. Yule kocha kwanza kujidefense anaweza, kushambulia anaweza. Yaani akiamua kufunguka kwanza anaangalia mechi na mechi, au kama sio mechi na mechi kwenye 45 za kwanza na kusoma kwanza mpinzani unachezaje chezaje. Na ndio maana ukiangalia mechi ya JKT kipindi 45 za kwanza alimwangalia JKT Tanzania anachezaje chezaje, ndio kipindi cha pili za tukacheza mpira wa Real Madrid kafa 5 pale. Kwa hiyo sisi kocha wetu am professional, sio kocha wewe. Kwanza kocha usisikilize, kwanza ukisikiliza makelele ya mashabiki na wao wapiga kelele sana sana wachambuzi wanakupoteza maboya. Kwa hiyo kocha, mimi nakusifu sana, kwanza kujidefense unaweza, kushambulia unaweza. Kwa hiyo sisi tuna kocha, waambieni tuogopa matapeli, kocha tunaye na tunatamba naye.
La mwisho la kumalizia MZEE UTOPOLO.
Mimi nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania nimempa kibajaji 8 Singida Black Star. Kwa hiyo tunajiwinda mechi ya FA siku ya Jumapili dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa hiyo mimi kwanza nimpongeze Prince Dube kwa kuwa man the match. Ana chuma zake 7. Alafu Haaland aka Master Boy aka Haaland aka anaitwa nani? Anaitwa Okelo.